Wametoa ombi hilo muda mfupi baada ya mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori TAWA kuwataka wananchi kujitokeza kuwekeza kwenye sekta ya wanyamapori, ikiwemo kutumia fursa hiyo ambayo inapatikana kwenye hifadhi zinazozunguka mikoa ambayo zipo jirani na hifadhi.
Namna kupata vibali ni vigumu. Serikali iliamua kutengeneza vitalu, imeuza vitalu kwa namna ya minada. Mtu wa kawaida ambaye anafanya biashara hawezi kumudu. Vitalu vinauzwa kwa minada, na unakuta kitalu kimoja kinaweza kikakosti mpaka milioni 200, milioni 300. Mtu wa kawaida hawezi akamudu hiyo kitu. Na serikali iliamua kwamba mtu anataka kuanzisha kitalu anatakiwa awe anayeanzisha mabucha ya nyamapori anatakiwa awe na kitalu cha kuindia. Kitalu atakipata wapi? Vitalu ni ghali na wanyama wenyewe wanapatikana maeneo ya mbali. Kwa hiyo pia waangalia, ningeomba serikali ifikiri katika hizi hunting block, katika haya vitalu vya watu mbalimbali, basi watoe kota.
Akiongea kwenye maonyesho yanayoendelea ya saba ya kanda ya kati ya mfuko wa programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo yanafanyika hapa, kamanda mhifadhi wa pori la akiba Kizigo Muhesi Gosi Serila amewataka wananchi kujitokeza kutumia fursa za uhifadhi kujipatia ajira na kipato. Hapa anasema.
Pia wananchi wa Singida na mikoa jirani wanaweza wakachukua fursa za kuanzisha mashamba madogo madogo ambayo yanajulikana kama zoo. Haya mashamba yenyewe yanahitaji eneo dogo sana, ambayo faida zake ni kubwa. Wananchi walio karibu na maeneo husika, baada ya kusafiri umbali mrefu kwenda kutafuta kuona wanyama katika mapori na national park, wanaweza wakawa wanatembelea maeneo ya karibu kama haya mashamba madogo au mashamba makubwa ambayo ni kama ranchi na nini. Uuzaji wa wanyamapori ni fursa kwa sababu wanyama wanaopatikana katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wale wanaouliwa kutokana na kuvamia maeneo ya wananchi.
Kwa upande wake, afisa mhifadhi kutoka mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania kanda ya kati Winnie Kweka anaeleza jinsi ya kujikinga na changamoto zinazotokana na wanyama pori wakali hasa tembo kuvamia makazi ya wananchi. Hapa anaeleza.
Mbalimbali zimekuwa zikiwasumbua hususan za wanyamapori wakali na waharibifu. Wanyama hao wamekuwa wakiwasumbua wananchi, lakini pia sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania tumekuwa tukitoa elimu kwa jamii kuhusiana na mbinu ambazo wanaweza kuzitumia kupunguza migongano baina yao na wanyamapori hususan tembo.
Nikiripoti kutoka katika banda hili la TAWA kwenye maonyesho haya hapa mkoani Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.